Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Mbunge wa Nyali, Mohamed Ali, ameendeleza juhudi zake za kuwawezesha kina mama jijini Mombasa hivi leo, akiandamana na aliyekuwa mgombea ugavana kaunti hii katika uchaguzi uliopita, Shafii Mwakazi. Zoezi hili liliandaliwa eneo la Barawa huko Bamburi, eneo bunge la Kisauni, na kuhudhuriwa na viongozi wengine wa chama cha UDA.
Zoezi ya leo ni empowerment ya wamama. Na it's not the first one. I've been going round the entire Mombasa County. Tumefanya basically kama the entire six constituency. Tomorrow I'll be heading to some other constituency kuhakikisha ya kwamba the bottom up economic ile president ameweza kutuambia tuitimize, tutaitimiza kwa kufikia kina mama. Tutawapa pesa ya miradi, sio watu wote wanaweza andikwa kazi. So kina mama tutawapa pesa ya miradi. Wanafanya biashara nzuri, ufugaji wa kuku, wengine wana mashini za kutengeza makaa, wengine wana posho mill, wengine wanafanya biashara ya kupika, wengine ni tent. Kila mtu ako na idea ya biashara yake. So sisi tunazunguka na nazunguka kwa sababu mimi ndio mbunge pekee wa UDA. Kwa hivyo sina budi ila kuzunguka kaunti yote. Yangu ni kutimiza malengo ya chama, malengo ya manifesto ya Rais wa Jamhuri ya Kenya na kuhakikisha ya kwamba wamama wamekuwa empowered.
Tusiangalie tena nyuma, tuangalie tunaelekea wapi. Matatizo tunayo, matatizo ya school fees tunayo, watoto wako nyumbani. Matatizo tunayo, hata tunaposimama hapa hapa tunakalia ardhi ya squatter.
Aidha, kina mama kutoka Barawa walitumia fursa hii kupeperusha matakwa yao, baadhi wakimuomba rais kushughulikia suala la hatimiliki za mashamba miongoni mwa masuala mengine.
Ukishika mkono mama, umeangazia jamii. So tuliamua kuja pamoja kama wamama, tukafanya vikundi tofauti tofauti. Kilichobaki twaomba mheshimiwa utushike mkono.
Barawa tumekuwa squatters miaka mingi. Hivi leo umekanyaga hapa na kupatia hichi kibali ni kidogo tu, lakini unapokisoma utakipata mambo yake. Hiyo barua mpelekee Ruto mwenyewe, mwambie hawa uliowasaidia wakati huo sasa wanataka title deed. Kabla ya hii miaka 5 tuje tukulipe.
Fauka ya hayo, viongozi hawa pia wamewashinikiza wakaazi kujisajili kama wanachama wa UDA ili waweze kushiriki kwenye uchaguzi ujao wa mashinani wa chama hicho.
Kuja, Rais alitangaza uchaguzi utakuwa mwezi wa 4. Pia tunazunguka katika hizi empowerment forum na zingine za kisiasa ambazo tunafanya. Tunazunguka tukiambia wananchi ya kwamba waanze kujirejista kwa wingi. Kutakuwa na massive big election ya kuhakikisha kuanzia ward kwenda juu, kuchagua watu kwa mitaa zenyu na ward zenyu.
Sasa leo imefika ile wakati ya kwamba sisi tuungane pamoja na tukae katika sanduku moja ya UDA.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa Mombasa, mimi ni Amina Ratib.